Yeah, mtazamaji wa Masanja TV bwana, tuko zetu airport Mbeya hapa, tumekuja kumpokea Christian Bella all the way kutokea Dar es Salaam. Lakini kizuri ni kwamba tutapiga naye story vizuri kabisa kupitia Masanja TV. Mimi naitwa Nico Makasi. Shukrani ziende kwako ambaye unazidi kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja Television. Alright, bwana, tayari tuko na Bella hapa Mbeya Tanzania. Bro, mambo vipi?
Salama kabisa, mambo vipi na?
Karibu sana Mbeya.
Poa, tunashukuru tumefika salama.
Bwana, kitu kimoja hapo ambacho sasa hivi labda mtu unaweza ka experience kwenye upande wa usafiri haswa kwenye ndege ni kuhusiana na ugonjwa wa corona. Labda moment zikoje kutoka kule mpaka mnafika hapa?
Na Mungu anatuchunga. Unaweza pia kujifunika lakini ikakupata vile vile, lakini watu tunaangalia ndege ipi ambao tunaweza kuvaa mask. Mimi binafsi nilitoka Sweden kuja paka huku, njia nzima nilikuwa na mask. Nilikuwa na mask, lakini hapa Tanzania tuna usalama. Mungu atatulinda namna huku Afrika vitu hazipo kabisa yani. Kwa hiyo ndege zetu za hapa na Dar es Salaam na mikoani ni sisi tu wenyeji. Kwa hiyo hamna uoga wote, watu wako fresh, watu wamerelax na hamna mtu anakoa koa mle ndani. Yani tuko peace, ilikuwa peace yani.
Yeah, umesema umetoka
Lakini watu wajilinde. Sijamaanisha kwamba watu wasijilinde. Watu wapate tu zile sheria, au sio, kwamba kuna mikono vizuri muda wote na kutumia disinfection, kunywa maji nyingi ya vitu kama hivyo yani. Ukitaka kusafiri piga mask, si mbaya.
Sweden. Sweden labda kwa swala hili la corona, labda wao ndio kama hivyo, mkipanda kwenye ndege mnavaa hizo maski au inakuwaje?
Mimi nilivyokuja nimetoka kule Jumanne kuja huko Tanzania, lakini watu walikuwa na mask na pia airport ziko wazi sasa hivi, ziko empty kabisa. Watu wasafiri, yani watu kusafiri hawapo kabisa. Ndege zinakuwa empty sana, hamna watu wengi sana. Kama ndege nilitoka nao, mimi nilipanda Qatar kutoka Stockholm mpaka Qatar, yani hata nusu nusu haijafika, watu wachache sana, kwa sababu watu inasema kwenye msongamano ya watu ndo nasema virus watu inasambaa. Kwa hiyo wazungu kidogo wamepunguza safari zao, lakini nchi nyingi za Europe watu wengi wameshazipata. Idadi kila siku zinaongezeka. Ya idadi inaongezeka Italy, Sweden, yani sehemu mbalimbali, just yeah, kama hivyo.
Sawa, Bwana Bella ni miongoni mwa watu ambao sisi Marioo tumemfahamu back in days, ukiwa unasema yeye alikuwa anakuandikia ngoma zake, sasa hivi Marioo yuko juu.
Nani anakuandikia?
Marioo
No, sio kweli. Sijawahi kusema Marioo anaandikia ngoma. Hapana. Sijawahi kusema Marioo anaandikiaga mimi ngoma. Sijawahi kusema hivi.
Ilikuwaje?
Participate kwenye ngoma yangu ya Pambe.
Okay.
Lakini mimi na nyimbo nyingi. Kwenye Pambe aliweka mkono wake pale.
Okay.
Yeah.
Alipiga back vocal au ili?
No, kwenye kuandika yani. Tulikuwa tuna share idea hapa, tumeshare pamoja yani. Sio kwamba yeye ndo anaandikaga ngoma zangu, hapana, sio kweli.
Sawa, wakati wa Midimpo pia anarudi baada ya kuumwa kwenye game na mlipiga ile kama gospel friend, labda unawishi baadaye kuja kubadilika kuswitch mziki na kuimba labda gospel kama inspiration song na vitu vingine.
Ya kesho najua Mungu, lakini mimi mwenyewe hapa naishi ki mtoto wa Mungu sana. Mimi ni kijana ambao nimelelewa katika mazingira ya Biblia, so najua sana sheria za Mungu. Nilitokea kule kule. So kuimba gospel sio inatakiwa kwanza mimi nibadilishe nitoke kwenye labda ni kama tunavyosema kuokoka tena, yani kuachana na hizo vitu ambavyo tunafanya, uokoke uwe kabisa rasmi, yani moja kwa moja kwa kumtegemea kazi za Mungu. Kwa hiyo ikifikia hiyo hatua, mimi ni mtoto wa Mungu, ikifika itakuwa hivyo hivyo, sio jambo mbaya. Ni jambo nzuri sana kuimbia Mungu. Lakini hata kuna nyimbo zangu huwa naimba, naingiza nyimbo jina la Mungu mara kibao. Pia huwa siimbi mara nyingi pia ngoma zangu inaelimisha. Inaweza kapigwa hata kanisani kama usilie, nani kama mama, au sio?
Yeah.
Yeah.
Sawa, tuzungumzie Malaika yako, Malaika Band, mnakuwa mna interval kubwa sana ya kuachia kazi kama crew. What's happening inside kule?
Na unajua Malaika ilikuwa mimi ndio nawatungia wimbo. Sasa niliwapa kazi watengeneze nyimbo zao, wakimaliza ndio watatoa.
Kwa hiyo lini?
Unajua? No, anytime tayari walikuwa wanaandaa album. Anytime, na kuna project nyingi zinakuja ya kampuni yangu inaitwa CBO, CBO Music, ambao inakuja na project zingine mpya, ni kama record label, itakuja na project mpya ambayo pia nitatangaza, mtasikia.
Sawa, Bwana Bella, swali la mwisho. Unapenda sana kurudia cover hizi nyimbo za watu, umerudia Diamond, umerudia yule dada Natalia Lisimo.
Hapana, usiseme kama napenda sana kurudia cover. Yapo nakosea bro. Nilirudia, inabidi niulize ilikuwaje? Sio napenda.
Nilipiga ile kurudia, ukimuona ilikuwa sio mimi, ilikuwa Boss Ruge. Huwa anafanya hizo vitu. Marehemu Boss Ruge, Mungu amlaze mahali peponi. Yeye ndo alitoa wazo wa kurudia ngoma za Bongo Flava 5. Zilikuwa za Q Chief, Waligani, ilikuwa ya TID, kuna ngoma fulani fulani hivi, kuna na ukimuona ilikuwa kwenye list. Na Me and You ya Ommy Dimpoz. Sasa ilifika hatua kwamba nikarekodi, nilianza na Me and You, nikarekodi Uwaligani ya Q Chief, nilivyokuja kurekodi ya Diamond ndio baadaye ikavuja. Ya Miwalgini project ilikuwa ya Ruge kwamba nitengeneze nirudie ngoma kadhaa. Na pia ile nani hiyo hiyo pia ya Khadija Nito, project za Ruge tu zilikuwa katika list za nyimbo. Boss Ruge aliniambia kwamba naomba uzirudie hizo nyimbo kwa sauti yako. Ya sio kama mimi ndo nakaa tu naamka hivi naanza kurudia ngoma mtu. Na ni mbili tu, siwezi kufanya hivyo. Kwa sababu Boss Ruge ni mtu wa technique, alikuwa mtu wa technique sana. Aliniambia bwana, nataka urudie hii, urudie na hii na hii na hii. Kwa katika zile list ndo hizo ambao ulimeona imefanyika kutoka.
Bwana, we done.
Yeah, thank you so much.
Sawa, shukrani ziende kwako ambaye ulikuwa una check time hii hapa. Mimi naitwa Nico Makasi. Bye bye.